Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Moja kati ya stori kubwa leo hapa nyumbani Tanzania ni msiba wa aliyekuwa spika wa bunge la Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Yustino Ndugai, ambapo taarifa zimetolewa jioni ya leo kwamba Job Ndugai amefariki dunia leo Agosti 6 mwaka huu 2025 akiwa anaendelea kupatiwa matibabu hospitalini mara baada ya kuugua ghafla huko jijini Dodoma. Ndugai amekuwa spika wa bunge tangu Novemba 17, 2015 hadi Januari 6, 2022 alipojiuzulu na kuendelea kuwa mbunge wa Kongwa, nafasi ambayo ameendelea kuitetea kwa kuchukua fomu tena mwaka huu ambapo alishinda kwenye kura za maoni. Ndugai amezaliwa Januari 22 mwaka 1960 na kama nilivyokuambia alishinda kura za maoni za ubunge wa jimbo la Kongwa kwa kupata kura 5690. Kwa mujibu wa barua ambayo Day2 News tumeiona iliyotolewa na spika wa bunge Tulia Ackson, imesema kwamba spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani Mheshimiwa Tulia Ackson Dr. anasikitika kutangaza kifo cha spika mstaafu na aliyekuwa mbunge wa Kongwa Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo tarehe 6 Agosti 2025 jijini Dodoma. Kwa masikitiko makubwa naomba kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wetu na mwanasiasa mkongwe na spika mstaafu wa bunge Mheshimiwa Job Yustino Ndugai kilichotokea leo jijini Dodoma. Natoa pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na wananchi wa jimbo la Kongwa. Mwenyezi Mungu awape moyo wa uvumilivu na subra katika kipindi hiki kigumu, amesema Mheshimiwa Spika. Ofisi ya Bunge kwa kushirikiana na kamati ya mazishi pamoja na familia ya marehemu inaratibu mipango ya mazishi na taarifa zaidi zitaendelea kutolewa. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amina. Imesomeka sehemu ya barua hiyo ambayo imetolewa na kitengo cha mawasiliano na elimu kwa umma, ofisi ya Bunge Dodoma. Sasa Ndugai pia ni kama tulivyosema, ni mwanasiasa ambaye ni mkongwe Tanzania na ana heshima yake. Wacha Day2 News tukupitishe kwenye historia yake uweze kuifahamu, ambapo ni mwanasiasa kutoka Tanzania ambaye amehudumu kama spika wa bunge tangu mwaka 2015, lakini kabla ya hapo alihudumu kama naibu spika wa bunge tangu mwaka 2010. Ndugai alizaliwa Januari 21, 1963 na akapata elimu ya msingi kutoka shule ya msingi Mtare kuanzia mwaka 1991 hadi 1997, ambapo alianza elimu ya sekondari ya Kibaha mwaka 1978 hadi 1981 na kumalizia shule ya sekondari Old Moshi kuanzia mwaka 1982 hadi 1984. Ndugai amesoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kuanzia mwaka 1986 hadi 1988, kisha shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam 1989 hadi 1993. Amesoma postgraduate kutoka chuo cha kilimo nchini Norway kuanzia mwaka 1994 hadi 1995 na kusoma shahada ya umahiri kutoka chuo hicho mwaka 1995 hadi 1996. Safari yake ya elimu iliishia Eastern and Southern African Management Institute ambapo alisoma shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara mwaka 2005 hadi 2008. Amekuwa mbunge wa Kongwa kwa miaka 21. Amekuwa mbunge wa Kongwa kwa miaka 25 na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya kamati za bunge, akichaguliwa kuwa spika wa bunge Novemba 17, 2015 baada ya kupata kura 254 kati ya kura 365 na mpinzani wake Goodluck Ole Medeye kutoka Chadema wakati huu akipata kura 109 huku kura mbili zikiharibika. Katika uongozi wake wa bunge mambo kadhaa yameibua mjadala mkubwa, ikiwemo sakata la wabunge 19 wa Chadema wanaodaiwa kuvuliwa wanachama wao na kuhojiwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Josephat Gwajima na mmoja kati ya watu wengine ambao pia aliwahi kuhojiwa enzi yeye akiwa mbunge, akiwemo Paul Christian Makonda na wengineo. Swala jingine ni kumtaka mmoja wa wabunge aliyedai amevaa nguo zisizo za staha kutoka ndani ya ukumbi wa bunge. Uamuzi huo ulikosolewa vikali na wakosoaji wakieleza kwamba vazi la mbunge huyo halikuwa na tatizo. Pia Ndugai amewahi kuzua mjadala kwa kusema Tanzania haitakiwi kukopa ili kufadhili miradi ya maendeleo. Mbali na ubunge, amefanya kazi sehemu nyinginezo ikiwemo Wizara ya Maliasili na Utalii, Pori la Akiba Selous na Taasisi ya Utafiti ya Wanyamapori Tanzania inayoitwa TAWIRI, yani TAWIRI. Januari 6, 2022 alijiuzulu nafasi ya spika kutokana na sababu binafsi na hiari yake. Na moja kati ya stori kubwa ambazo zilikuwepo na zinazomhusu yeye katika siasa zake, ama kwa hakika hazitokaa pengine unaweza ukasema kusahaulika, ni swala la yeye kujiuzulu uspika, ambako wakati huo basi alikuwa na umri wa miaka 59 na akaweka rekodi ya kuwa spika wa kwanza aliye madarakani kujiuzulu mwenyewe nchini Tanzania, yani kwa hiari yake, katika historia ya bunge la vyama vingi nchini Tanzania. Uamuzi wa Ndugai ulikuwa ukitarajiwa na wengi wakati ule kutokana na matukio yaliyotokea wakati huo nchini Tanzania katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, na kama nilivyokuambia, kauli yake aliyotoa mjini Dodoma takriban wakati huo kwamba Tanzania kukopa madeni makubwa katika taasisi za kimataifa inaweza kusababisha nchi kuuzwa, iliibua mjadala mkali hadharani na sirini katika duru za mamlaka nchini. Kauli yake ilitafsiriwa kama ni ukosoaji wa hatua ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kuchukua mkopo wa shilingi trilioni 1.3 kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF, huku Rais Samia akijibu maelezo hayo kwa kusema siku hiyo hiyo ambayo Ndugai alitoa kauli yake pasipo kutaja jina na kusema kwamba serikali itaendelea kukopa kwa ajili ya kuleta maendeleo hata kama kuna watu wanatoa kauli za kukatisha tamaa. Rais alisema nchi imekuwa ikikopa tangu utawala wa awamu ya kwanza na kushangaa kwamba inakuwaje watu wahoji wakati huo. Huyo ndo Job Ndugai tumempitia na kuweza kukupa baadhi ya mambo yake ya kukumbukwa. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Day 2 News tutazidi kukujuza yale ambayo yanaendelea kuhusu msiba huu. Day 2 News.
We enlighten the dark side.